Kuna maswali watu huwa wanajiuliza ni kwa namna gani wanaweza kutumia mtandao huu wa TikTok na kuweza kujiingizia pesa mtandaoni. Sasa pamekuwa na maswali mengi na watu wamekuwa wakijiuliza hivyo bila kupata majibu. Ikiwa jibu la uhakika ndio TikTok wanalipa, lakini kwa nchini Tanzania bado hawajaleta mfumo wa malipo. Sasa watu wengi wamekuwa na maswali ya namna hayo kwamba ni kwa namna gani wanaweza kutumia mtandao huu wa TikTok na wakaweza kujiingizia pesa. Sasa leo nataka niwape njia moja ya kulipwa na TikTok hapa nchini Tanzania. Sasa kama huja subscribe unaweza kusubscribe, uka like, uka share. Ya. Sasa bila kupoteza muda tunaweza tukaanza. Ili kulipwa na TikTok Tanzania ni kikubwa ni impossible kwanza, hicho cha kwanza. Halafu sasa tutatumia nini sasa ili tuweze kupata akaunti ya malipo? Njia utakayotakiwa kufanya ni kutumia VPN. Ya, unatumia VPN. Ya, hicho ndio kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa na VPN, then unatakiwa na application ya TikTok. Sasa unafanyaje sasa? Kama ulikuwa na akaunti yako ya TikTok ya zamani, hiyo haitafaa na wala haitatumika. Kwa hiyo utabidi uachane nayo na ufungue akaunti mpya ya TikTok. Sasa ukishakuwa na VPN, au kama hauna utaidownload. Then ukishai download utai connect, uta connect ya. Ukisha connect kama hauna application ya TikTok basi utabidi download, na ukiwa una download hakikisha una download kwa kupitia VPN, yani wewe mconnect na VPN, na kwenye hiyo VPN unatakiwa uwe umechagua nchi, chagua nchi kama France, UK au USA, kwa sababu hizo nchi na ndi TikTok ina support kule na mfumo wa malipo unapatikana. Kwa hiyo ukiweka location yako ikawa ya tuseme UK, United States, au tuseme ya sehemu nyingine, kwamba utaonekana unatokea eneo hilo. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa umesha connect kwa kutumia nchi hizo, uta open application yako ya TikTok, na kama ulikuwa nao mara kwa mara ya kwanza utabidi uifute, yani unabidi ufute account mara ya kwanza au hiyo application. Yani kikubwa ni application inatakiwa iwe ime downloadiwa under VPN au umeiopen under VPN, kwamba TikTok wao wana nanili wana tabia kwamba hiyo yaani jinsi unavyofungua application yao ina detect location hapo imefunguliwa. Kwa hiyo ukisema ufungue TikTok ukiwa hauko kwenye VPN, na location yako itakamatwa kwamba ni Tanzania, na ukiwasha VPN itakuwa haijasaidia chochote. Kwa hiyo utakapokuwa unatumia VPN, kwa hiyo location yako itaonekana ya hiyo nchi ambayo utakuwa umeconnectia. Kwa mfano USA, kwamba itaonekana inatokea USA au France. Kwa hiyo uta open ukiwa kwenye VPN. Ukisha open ukiwa kwenye VPN, kwanza utabidi ukatengeneza akaunti mpya, na hivyo ukishamaliza kutengeneza akaunti mpya utakwenda kwenye upande wa utabonyeza dash tatu zile, na utaangalia kuna option ambazo kwa watu wa kawaida au user wa kawaida hapa nchini Tanzania hawazioni kabisa. Kwa hiyo wewe utaziona hizo features ambazo zina malipo ambazo zitakuwa zimewekwa kwenye Creator Tools. Kwa hiyo hatua inayofuata, naomba uangalie video inayofuata hapo hivyo, ina maelekezo tena ya